Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Okay, karibu tena na tena kwenye moja ya stesheni bora zaidi. Natumai kokote pale ulipo unatamani kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Mimi naitwa Chibwaga, that's my name. Leo pia imekuwa ni siku pendwa zaidi, wengi tunaifahamu kama tunaita usiku wa vitasa, moja kati ya mchezo mzuri au mapigano mazuri zaidi ambayo yanakwenda kuchezeka ni kati ya Tony ambaye anaenda kukutana na Bongani. Moja ya mchezo mzuri sana, hata mimi pia nausubiria kutazama masumbwi haya hapa, ambapo wawili hawa, mmoja kutokea South Africa na mwingine kutokea Tanzania, wanakwenda kupishana misuli. Ni nani yupi ambaye atakwenda kula ngumi kitasa, ili mradi kukubali kwamba mwenzangu ni noma zaidi yangu. Na tufahamu moja ya pambano kubwa zaidi ni hili ambalo linakwenda kuchezeka. Mimi na kukumbusha tu basi, ukiwa karibu na station yetu hii pendwa zaidi, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kile ambacho kinakwenda kujiri, na ni faraja yako wewe pia kupata kile ambacho mimi nakuwa nakuletea. Ni nani leo atakuwa bingwa? Je, ni huyu Tony au ni huyu Bongani? Natambua mmoja ni kutoka South Africa na mwingine kutokea hapa hapa Tanzania. Kwa hivyo ni bendera mbili ambazo zitakuwa zinapeperushwa leo, na katika masumbwi tunafahamu kidogo Tanzania sasa hivi tuko vizuri, lakini pia vile vile South Africa pia ni miongoni mwa nchi ambayo iko vizuri pia katika michuano haya, katika mambo haya ya masumbwi. Yote kwa yote mimi nakukumbusha basi katika usiku huu wa vitasa usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi iwe easy na rahisi kabisa kupata kile ambacho kinakwenda kujiri, na utakuwa ni mwenye kutisha, yani ile kila bawisi kabisa. Hii ni moja ya sehemu pendwa zaidi kwako kufahamu ni nani na ni yupi ambaye leo anaenda kumgaragaza mwenzake katika usiku wa vitasa. Karibu tena